Naitwa Jemah Baruani, ni survivor wa saratani ijulikanayo kwa jina la kitaalamu kama Hodgkin's lymphoma. Ni saratani ya mfumo wa damu. Nimegundulika na saratani hii mwaka 2017 ambapo nilikuwa na miaka tu 31. Dalili ambazo nilikuwa nimezipata mpaka nikagundulika ni saratani, kwanza nilikuwa nikilala usiku natoka sana na jasho, nilikuwa nakohoa kidogo na nikawa napunguza sana kilo. Nimeanza kupunguza kilo kuanzia Januari 2017 mpaka mwezi wa 4 2017 nikawa nimepoteza takriban kilo 10. Kwa hiyo ile ilinipelekea mimi kuwa na wasiwasi kwamba kwa nini napunguza kilo bila kufanya diet, pasipo kufanya any mazoezi ambayo ya kupunguza mwili kiasi kile. Watu wengi wanakutana saratani iko stage 4 kwa kuwa dalili za mwanzo wanakuwa hawazijui na dalili zake zinafanana kama ugonjwa mwingine wowote. Kwa mimi nikalazwa hospitali, nikapimwa kipimo cha CT scan, wakagundua uvimbe kwenye sehemu inaitwa mediastino. Mediastino kukawa na huo uvimbe ambao walipofanya biopsy. Sasa kipimo kingine cha kujua saratani ni kufanya biopsy. Wamechukua kinyama kwenye ile area ambayo kuna uvimbe. Majibu baada ya wiki kadhaa yakajulikana ni saratani. Haikuwa jambo jepesi kabisa, kwani nilisikitika, nilisononeka, nililia na niliona kama ndio kifo, kwa sababu picha nyingi tunayoijua tumezoea kwamba mtu akiumwa saratani unagundua unahisi kwamba ni kifo, lakini Mungu naye anasaidia, yupo sana ukimuomba na yeye anakusimamia, na pia ukifanya tiba sahihi. Nikafanya tiba ya chemotherapy. Katika ugonjwa wa saratani tiba zipo zinapishana. Kuna chemotherapy ambayo ni kemikali zinaingia kwenye mishipa ya damu, unaikiwa drip. Kuna radiation ambayo ni mionzi, kuna special machine ya kufanyia mionzi, kuna operation ndio kuondoa ile uvimbe wote, kuna immunotherapy, targeted therapy na kadhalika. Kutokana kila siku wataalamu wanakuja na tiba za kusaidia mtu apone saratani. Kwa hiyo mimi nikaa nimeandikiwa chemotherapy mizunguko 16, ambao mzunguko wa kwanza tu nywele zinatoka, jasho unakuwa, mikono ilikuwa meusi, miguu meusi. Kwa ambao walikuwa wakinifuatilia kipindi kile walikuwa wanaona zile wanasema side effect unazozipata kutokana na chemotherapy. Lakini uzuri wake kwamba chemo unafanya na unapona, kwa kuwa zile cells za saratani, chemo ni dawa ambayo itaenda kuua cells zote, haichagui, inachukua saratani na sisi kuwa na saratani. Kwa hiyo katika pale unajikuta unakuwa weak, yani umechoka, unatapika, kuna wakati mwingine chakula unakuwa huwezi kula vizuri, ila ukila ndo pale ukila mboga mboga, ukiwa unafanya mazoezi, ukiwa positive, yani unawaza kwamba mimi nitapona regardless ya ugonjwa wenyewe uliokuwa umeupata, especially wa saratani. Kwa hiyo nikawa nimefanya chemotherapy na kuzingatia masharti ya daktari ikiwemo kula, mazoezi na kuthink positive. Nikamaliza mizunguko yangu, namshukuru Mungu sana, nikawa nimepona saratani ya Hodgkin's lymphoma. Kutokana na changamoto niliyopitia na safari yangu ya saratani, nikaona sina budi nielimishe jamii yangu ya Kiafrika, hususan ya jamii ya Kitanzania, kwamba nikafungua foundation inaitwa Jemah Foundation na dili na kutoa elimu juu ya saratani. Elimu kivipi? Kwamba kuambia, kuelezea umma dalili mtu unazozipitia ili uweze ukapime mapema, ugundulike mapema na kufanya treatment. Na yule ambaye hajapata saratani ajikinge vipi? Mazoezi, kula vizuri na kujichunguza, kwa sababu leo hii nilipata mimi, lakini huwezi jua ikakupata kwa umri gani. Wako wanaopata watoto wadogo kabisa hata wa mwaka mmoja, iko wanaowapata watu wazima hadi wa miaka 70. Kwa hiyo katika kipindi chochote cha maisha unaweza ukapata saratani, lakini ukijijua, wanasema saratani ukiiwahi mapema unapona. Ikiwa mimi ni miongoni mwa bahati niliyoiwahi mapema nikapona, hivyo sina, yani naona kwamba nijitolee kwa jamii yangu ya Kiafrika, wanasema kizungu give back to community, kwamba nitoe elimu juu ya saratani. Kwa hiyo natoa elimu kupitia social media zangu ambapo ni Jemah Foundation, na kuwa na namba zangu za simu kwamba tunatoa elimu juu ya kujipima, kujikinga na saratani, kujipima, na yule mgonjwa ambaye amepatikana na saratani basi asikate tamaa, aendelee kupambana, aendelee kufanya tiba.